Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika kutafuta taarifa huku na kule. Bana, pia maoni yako ni muhimu. Ukiweza kuniachia hapo katika upande wa comment, unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Dar Young African, mabingwa watetezi wa taji la ligi kuu ya soka Tanzania bara, ukiweza kushuhudia bado alama takribani 7 waweze kutangazwa kama mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu mwingine tena wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo linakuwa ni taji lao la 30 ukiweza kushuhudia wakiweza kulibeba endapo wakifanikiwa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo utaweza kushuhudia namna gani ambavyo Dar Young African, na unafahamu shughuli yao, wanatembea kweli kweli, yani wakianza kufanya paredi ya ubingwa utaweza kushuhudia mitaa, barabara zote zinafungwa wakiweza kusherehekea ubingwa wao. Yani dunia waga inazungumza nini ambacho Yanga wanachokuaga wanakifanya. Sasa ukiachana na swala hilo, tunarudi katika mbio za usajili. Unafahamu ya kwamba bado dirisha la usajili halijafunguliwa, lakini watu tayari wameshaweza kutia saini mapema kabisa. Hawataki mambo mengi sana kuja baadaye kuanza kujuta kwa nini nimemkosa mchezaji huyu, kwa nini imekuwa hivi. Sasa watu hawahitaji hayo mambo. Baada ya mambo kuwa mabaya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenye kikosi chao, sasa Simba ni kama vile inabomoka. Simba sasa wachezaji wameanza kuota mbawa, wanazitaka pesa ambazo wapinzani wa Simba wenyewe wameweza kuziweka kwa wachezaji wao. Unafahamu ya kwamba mapema kabisa ziliweza kuzuka tetesi kuhusiana na Kibu Dennis kuhusishwa na klabu ya Dar Young African, lakini bado mkataba wa Kibu Dennis na wekundu wa Msimbazi hujaweza kumalizika, na Kibu Dennis bado hajasaini mkataba wowote na klabu ya Simba juu ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Tutegemee labda anaweza akasaini. Lakini kwa upande wa Clatous Chota Chama, unaambiwa kila sehemu unakopita wachambuzi wa masuala kabisa ya kimichezo wanakuambia kwamba Kibu Chama mpaka sasa ni njano na kijani. Moja kati ya wachambuzi ambao wanakubalika kabisa, Hans Rafael, yeye alisema kwamba Chama na Yanga almost done deal, yani Chama na Yanga kila kitu kimeshaweza kumalizika. Akaja mchambuzi mwingine akasema Yanga iko very serious kwenye kuwania saini ya Chama ambaye amebakiza mkataba wa mwezi mmoja ndani ya Simba. I know ofa yao kubwa tayari ipo kwenye mikono ya Chama ambaye yupo na mwamko wa kuwa Yanga. Chama anaenda kuamua hatima yake very soon. Mwingine akasema kwamba Clatous Chota Chama ambaye wananchi walikuwa wanatamani sana kuwa naye sio huyu wa sasa, labda kama kwa ajili ya kuwakomoa tu watani zao. Yani pengine Yanga wanataka kumchukua Chama pengine labda kuweza kuwakomoa, lakini hapana. Ukiweza kushuhudia Yanga pale alienda Jonathan Mkude, labda pengine watu wakaimani kwamba ni kuwakomoa, lakini Jonathan Mkude akapewa nafasi na ameweza kuonesha alichonacho. Wengine wanasema kwamba wana Yanga wawe na amani, Chama anaelekea Yanga na muda wowote kuanzia sasa atakamilisha kila kitu kinachohusisha usajili wake ndani ya kikosi cha klabu ya Dar Young African. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo kiungo huyo wa Simba Sport Club ni kama vile tayari yeye na Da Young African wameshaweza kumalizana. Ikumbuka kwamba Chama amekuwa hana wakati mzuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika mechi hizi za mwisho, ambapo katikati hapo aliweza kuzinguana na kocha Benchika, baadaye ukaweza kusikia akafungiwa na klabu yake. Baadaye Chama ameweza kurejea kwao mwisho wa mechi hizi. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambapo pengine Chama nafasi yake imekuwa sio nzuri na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa taarifa kutoka klabu ya Yanga kwamba kiungo wa Simba ambaye anayemaliza mkataba mwisho wa msimu huu ametajwa kabisa kumalizana na Yanga zikiwa zimebakia wiki chache kabla ya msimu kumalizika. Mkataba wa Chama na Simba unafikia mwisho mara baada ya msimu huu kumalizika, na inaelezwa kuwa Simba bado haijafanya maamuzi ya mwisho kama itamuongeza mkataba mpya au vinginevyo, huku yeye mwenyewe akiendelea kusubiri kama Simba wataleta ofa aweze kuzilinganisha kati ya ofa ya Yanga na ofa ya Wekundu wa Msimbazi, ipi ina faida kwake kuendelea kusalia nayo na kuendelea kuichukua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachosubiriwa kwa sasa na Chama pamoja na uongozi wake. Taarifa kutoka ndani ya Yanga zenyewe zinasema kwamba tayari imeshaweza kutuma ofa kwa kiungo huyo, na sio siri wala sio uongo, raia huyo wa Zambia ili kuweza kumpata kwenye kikosi chao panapo majaliwa msimu ujao waweze kuwa naye. Unafahamu ya kwamba Chama amekuwa ni msaada mkubwa pale Wekundu wa Msimbazi linapokuja swala la kuweza kuwasaidia kwenye kuwavusha katika nyakati ngumu. Chama amekuwa ni msaada mkubwa akibeba Simba mabegani kwa mara nyingi sana katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo Yanga wana imani ya kwamba uwepo wa Clatous Chama pengine unaweza kuja kuongeza thamani ndani ya kikosi chao. Hivyo kwa hiyo matumaini makubwa, wanaamini kwamba Chama naye atakuja kuweza kuongeza nguvu walionayo akina Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Attohoula Yao Kouassi, watu kama akina Ali Aucho, Max Nzengeli, Djigui Diarra. Kwa hiyo uwezekano wa Chama kutua Yanga unaambiwa upo zaidi ya asilimia zaidi ya 90. Chanzo hicho kimesema hadi sasa utata kati ya mchezaji huyo na Yanga ni urefu wa mkataba, huku mwenyewe akitaka apewe miaka miwili na klabu hiyo imejiandaa kumpa mwaka mmoja tu, wakiamini atakuwa msaada kwao kwenye michuano ya ligi ya mabingwa mwakani kutokana na uzoefu wake. Anasema kwamba tunasubiri kuona kipi kitatokea kwenye mazungumzo ambayo yanaendelea, ila Chama mwenyewe ameonyesha kukaribia kukubali kuvaa jezi yetu msimu ujao na Yanga atatufaa sana. Kwa hiyo akamaliza kusema hivyo mtu wa ndani kabisa wa kikosi cha klabu ya Young African. Kwa hiyo pengine tusubiri kuweza kuona ni yapi ambayo atakaweza kujiri katika sakata hili la Clatous Chama na kikosi chake cha Simba pamoja na klabu ya Young African ambao wameweza kuingilia kuweza kumtaka.